Mtazamaji wa Maliyaga TV, na hapa tuko katika uwanja wa Majimaji Songea, na kinachoendelea sasa hivi ni maandalizi ya pichi ya kuchezea, ambapo kama tunavyojua kesho utapigwa mchezo wa nusu fainali wa kati ya Azam dhidi ya Simba, mchezo ambao ni wa FA, kombe la shirikisho. Na kama hivi unavyoona ni maandalizi ya uwanja ambao utachezwa. Uwanja uko katika hali nzuri kabisa kama unavyoona, baadhi ya watu wanaendelea kufanya maandalizi ya mwisho, mashine za kushindilia, lakini pichi inaonekana pia iko kijani, watu wakiendelea na umwagiliaji wa majani haya kuhakikisha. Kama unavyoona pichi ni ya kijani kabisa, iko tayari kabisa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Hapa wachezaji washindwe wenyewe, maanake pitch iko sawa sawa kabisa. Kama tunavyoiona hapa, majani yamependeza, yamekatwa kwa kiasi kile kile ambacho kinatakiwa cha kimataifa, tuseme nyasi za kiasi kabisa. Hapa hata buti inapopigwa hakuwezekani kukwama kwa buti hapa au usumbufu wowote utakaojitokeza. Mashine ile ya kukandamiza udongo wa kuweka sawa inaendelea kufanya kazi yake, lakini vile vile tunaona umwagiliaji. Kuna mipira hii inaonekana uwanjani, lakini kuna watu walikuwa wakiendelea na zoezi la umwagiliaji hapa, wametoka sio muda mrefu. Ni hivyo tu katika maandalizi haya ya pichi. Huu ni mpira ambao kwa ajili ya kurusha maji ili kuzuia
Action.
Mtazamaji wa Maliyaga TV, unachokiona hapo ni maandalizi ya magoli yale ambapo ndipo panapatikana vizuri magoli kwenye magoli. Na hapa tunaona wanayachomeka na kuyashindilia kwa ajili ya mchezo huo wa kesho. Lakini vile vile kwa upande pia tunaona wakina mama wakiendelea na shughuli hiyo hiyo ya kuchimba kwa ajili ya goli hilo hilo. Inaonekana goli la pili. Hii ni kwa ajili ya kuweka nyavu na vitu vingine kwa ajili ya mchezo huo. Hapo tunaona machuma ambayo ni goli kamili, lakini vile vile uwekaji wa nyavu ile kwa ajili ya kuonyesha hili ni goli ndio linaenda kufanyika muda sio mrefu.
Na wako mpaka hapa nijui hapa, hata kama nikikutana ndugu yangu anijui.
Mimi nakujua ni hapo.
Wewe unanijua wewe. Kwa nini sikia mimi naona?
Kutoka jana saa 6 mchana. Asubuhi saa 4. Kila kutoka kule pia mapema.
Na hapa tupo na mmoja wa wawakilishi wa Azam TV.
Mi naitwa Fatma Abdullah Chikawe, ni miongoni mwa watangazaji lakini pia watayarishaji wa vipindi mbalimbali Azam TV, hususan vile vya michezo. Tuko hapa Songea katika uwanja huu wa Majimaji na tumefika hapa jana. Ilikuwa tarehe 24, leo tarehe 25, kwa maana ni siku moja kuelekea katika mechi ya nusu fainali ya pili. Tunachoshukuru ama kufurahi ni kuikuta miundombinu rafiki kwa namna moja ama nyingine. Tuliwahi kuja katika uwanja huu, nakumbuka mechi za ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya Majimaji kushuka daraja, lakini hata ukitazama marekebisho ambayo yamefanyika japo kwa muda mfupi, lakini unaona nia ya kutaka kuliona soka kwa ngazi kubwa zaidi ikichezwa hapa uwanja wa Majimaji. Kwa hivyo sisi tuko tayari, tumekita kambi hapa kuletea matangazo mubashara, na kitu kizuri tutafurahi zaidi kuona huu uwanja wa Majimaji ukijaa mashabiki, kwa maana hata picha pia za kwenye runinga zinapendeza ukiona mashabiki wakiwa wanahanikiza kile ambacho kinaendelea kwenye mechi hii. Usisahau zinakutana timu kubwa, timu ambazo zinafahamiana, zishacheza hapa, zina mashabiki, matawi, wanachama. Kwa hiyo sisi tuko tayari, kandanda mubashara kama kawaida, mapema tutakuwa mubashara.
Asante sana. Umetisha.
Unafikia mchanga unakuja hapa. Ni hapo tukakusawazishia hapo huko.
Kuona kuna upakaji wa rangi, lakini vile vile kuna baadhi ya mafundi wengine wakiendelea na shughuli ya upakaji, kuchora maandishi mbalimbali ambayo yataonekana hapa uwanjani, na wengine wakiendelea kupaka rangi.
Watajua wenyewe.